Sasa ni madhambi gani ambayo ukiyafanya hucheleweshewi? Allah hataki kukopeshwa upande huo, hapo hapo atakupa katika dunia na utapata sehemu kesho akhira. Allah situjalie miongoni mwa hao. Mtume katika hadithi ya Abi Bakrata radhiyallahu ta'ala anhu anasema Mtume ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kullu uqubatin, Mtume hapa kataja uquba, kullu uqubatin bala, kullu uqubatin, malipo yoyote, mateso yoyote, iqabu yani adhabu yoyote ambayo mtu anapewa, anaweza akaakhirishiwa adhabu yake. Anasema Mtume katika hii hadithi, ma min uqubatin ajdaru an yuajjila Allahu li sahibihi, hakuna dhambi yoyote, hakuna mateso yoyote, hakuna maasi yoyote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlipa aliyeyafanya haraka haraka. Maha wayadakhiru lahu fil akhirah, anamlipa hapa duniani na anamwekea akiba kesho akhira kuliko haya mawili, min albaghi wa qati'ati rahim. Ma min uqubatin, hadithi kwa mara ya pili, yuajjilu Allahu li sahibihi ma min dhanbin, hakuna madhambi yoyote, yuajjilu Allahu uqubatahu li sahibihi, ambayo huileta haraka Mwenyezi Mungu malipo yake kwa mtenda dhambi huyo, fi dunya, katika hii dunia, min alqati'a walbaghi. Ni vitu viwili hivi. Cha kwanza dhulma, cha pili kukata koo. Ma min dhanbin ajdaru, yani ahra, dhambi hii ambayo ni karibu sana na hakuna chochote kitakachokumzuia Allah an yuajjila li sahibihi aluqubata fi dunya, hakimzuii Allah kumporomoshea mtenda dhambi huyo malipo yake mapema hapa duniani, maa ma yuddakharu lahu fil akhirah, na sio hapa duniani tu, na nyingine anayekewa huko anakokwenda akhira bado yanamsubiri. Kwa hiyo ni part of that punishment unapewa, lakini kuna sehemu bado inakusubiri kama wengine watakavyokwenda kupata malipo yao huko chini ya mkunazi kama tunavyosema, lakini utapata sehemu katika hii dunia mapema kabla hujaondoka. Vitu viwili, albaghyu, ulama alhadith na shurah wanasema maana adh-dhulmu, dhulma, wa qati'atu arrahim. Ya pili kukata koo, arhamu wako. Unawajua arhamu wako vizuri? Arhamu ni akina nani? Kila mtu, kwa hizi ni hesabu za haraka, kila mtu ambaye huwezi kumuoa wewe wala hawezi kukuoa kama ni mwanamke, hawa haraka haraka ndo arhamu wako. Baba anaweza kukuoa wewe binti, wewe kijana unaweza kumuoa mamako, shangazi yako, halo yako. Hawa ndo arhamu wako, wakiongozwa na wazee wako wawili.